To the next level.
Wadau wa biashara Afrika Mashariki wamependekeza nchi wanachama kuimarisha ushindani katika minyororo ya thamani ya kimataifa kwa kuoanisha sera na maendeleo ya miundombinu na pia uwekezaji wa mitaji ya ubia ili kuinua uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mapendekezo hayo yametolewa jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano mkuu wa ushirikiano wa Afrika Mashariki na mtazamo wa kiuchumi mwaka 2024 ulioandaliwa na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki EABC. Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Uchumi wa nchi za Mashariki ya Afrika unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.48 mwaka huu 2024 kutoka asilimia 4.9 ya mwaka 2023 kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2023 kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, huku mfumuko wa bei unakadiriwa kupungua kutoka asilimia 12.5 mwaka 2023 hadi asilimia 7.9 mwaka huu 2024. John Bosco Kalisa, mkurugenzi mtendaji wa EABC, amewasilisha mtazamo wa uchumi wa 2024 katika mkutano huu mkuu.
The region is growing at an impressive level. The economic outlook is very impressive. We see an average growth of around 5.1% in 2024. But when you look at the entire region, East Africa has been the most performing regional economic communities among eight RECs recognized by African Union. So we want to thank and appreciate our head of states across the region, our presidents, our policymakers, the captains of industry, and all other players who are driving this growth.
Balozi John Robert Ulanga, mkurugenzi wa idara ya uratibu wa biashara kimataifa, anasisitiza kuwa ushirikishaji jumuishi wa sekta binafsi ni muhimu katika kuinua uchumi wa ukanda wa Afrika Mashariki.
Private sector ndio muhimili wa ukuaji wa uchumi katika nchi zetu. Uchumi wetu unaongozwa na sekta binafsi. Kwa hiyo ripoti kama hizi pia zinatoa changamoto kwa sekta binafsi kuonyesha kwamba nini wanaweza kufanya kushiriki zaidi. Kwa mfano, kuna eneo moja la kuongeza mauzo nje, export orientation, ni eneo ambalo limetoa pia changamoto kwa sekta binafsi kuhakikisha kwamba watumie fursa ya soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, soko la Afrika AfCFTA, kuhakikisha kwamba wanauza nje zaidi, kuongeza pato la fedha za kigeni, lakini kuongeza ukuaji wa uchumi.
Mkutano huu ambao pia umewavutia wafanyabiashara wakuu takribani 50 umeweka wazi mapendekezo yatakayosaidia kukua kwa uchumi, kuwa ni pamoja na urasimishaji wa mkataba wa kikodi wa mwaka 2010, kupunguza gharama ya nishati ya umeme na mtandao wa internet, vilevile kuongeza ufanisi wa miundombinu ya usafirishaji. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukirejea humu nchini, waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni na ughaibuni.